Mkurugenzi, Azam pia wapo? Taniwia radhi kwa kuwasahau. Habari za wakati huu ndugu zetu wa Azam Football Club. Kwa sababu mko wachache, ni vyema wakati ujao muwai siti za mbele iliwe rahisi kuwaona. Hayupo? Kumbe ameniingiza chaka. Sawa. Mkurugenzi, kwa niaba ya taasisi hii ya moyo hapa Muhimbili, kwa niaba ya watendaji wengine, sisi klabu ya Young Africans tunashukuru sana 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 kwa fursa hii ambayo mnakwenda kuitoa kwa wadau, wapenzi na mashabiki wa klabu ya mpira wa miguu. Mchezo wetu huu ni mchezo ambao unahusisha hisia 100%. Football ni mchezo wa hisia, na kama kuna watu wapo karibu kupata matatizo ya moyo, basi mimi naamini ni watu ambao wanajihusisha na kuupenda mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu hisia zote ziko hapo na mashabiki wetu wanacheza na hizo hisia kila wanapokuja uwanjani. Kwa linapotokea jambo kama hili, na kwa nafasi yenu, licha ya kuwa na gharama kubwa vifaa hivi ambavyo mko navyo, lakini mnaitumia mechi hii ya mashabiki wa Yanga na Simba kuja kutoa huduma, kuwapima tena bila gharama yoyote. Sisi ni jambo ambalo tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa hichi ambacho mmekiamua. Mwanzoni tuliona ni mechi tu ya kawaida kwamba tutakwenda, tutacheza, tutafurahi. Lakini hapa tulipofika, kumbe tu sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo inakwenda kusaidia na jamii kubwa ambayo ina uhitaji hasa hasa kwenye matatizo haya ya moyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Naamini kama itafanyika research vizuri kabisa katika kipindi hiki cha miaka 4, usione watu wamekuja hapa wamependeza vizuri, lakini sisi Yanga tumesababisha shida nyingi sana kwa hawa watu. Kwa hiyo fursa kama hii ambayo imekuja inatusaidia sasa kwenye ubinadamu kuona kwamba kama tulikuwa tuna mipango ya kupooza, tusipooze chochote, kwa sababu tukishawashona tiba ipo. Hatutawapoteza ndugu zetu, marafiki. Hawa ni ndugu zetu mheshimiwa. Tunapishana dakika 90 tu pale uwanjani, lakini ni ndugu zetu. Wengine tumeoa huko huko kwenye timu zao, lakini kisha dakika 90 tunatakiwa tuwe ndugu, na sifa ya undugu ni kujali mwenzako. Kwa hiyo kama watakuja kwa wingi, na hii ni fursa kwenu bwana. Zungumza na mashabiki wa Simba hapa, ni fursa kwenu hii, mjitokeze kwa wingi, kwa sababu mtakwenda kuangaliwa katika hichi kipindi ambacho Pacome yupo, mmeathirika kwa kiasi gani. Kunikazia macho hivyo hakusaidii kaka. Kitachosaidia ni wewe kuwashtua ndugu na rafiki zako ambako mnashangilia hiyo timu, mje kwa wingi KMC mpate vipimo sahihi kujua madhara ambayo mko nayo kipindi hiki. Na sisi mashabiki wa Yanga najua tunapata raha, lakini kucheki afya pia ni muhimu, si ndio bwana? Tunaweza tukawa tunapata raha Yanga, tukawa tunashughulikiwa sehemu nyingine. Maisha haya. Si ndio bwana? Haya mambo ya maisha haya. Uenda Yanga inashinda vizuri unafurahi, ukirudi nyumbani shida ya moyo inaanza kukutafuta. Kwa hiyo na sisi pia tuwahi jamani, tuwahi kwa wingi tukafanye vipimo. Mkurugenzi amezungumza hapa, mnaweza kuona kama ni kitu cha kawaida, lakini gharama ambazo ungekuja wewe kuzipata hapa kupima, pengine ungepata shida kidogo, lakini fursa hii imekuja na amezungumza mkurugenzi hapa, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vifaa vipya bora vimekuja hapa na waheshimiwa wanavileta pale kwa ajili yetu sisi mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ni fursa kubwa na ninawaomba tuitumie, tusichezee fursa siku ya Jumapili mapema pale tuje tupime, Tuangalie afya zetu zipo katika kiwango kipi. Kwa haya machache Mheshimiwa, kwa sababu jambo hili linahusu zaidi wagonjwa, tuwape nafasi pia wagonjwa wenyewe wazungumze ni kwa kiasi gani wamelipokea hili jambo kwa furaha kubwa. Asante sana.
Asante. Karibu msemaji wa